Tukiwa tumelala na mamangu usiku, anashinda akiniambia, "Aki mtoto wangu umenisumbua, ni kama utakufa nikuzike." Nikamwambia hapana. Anashinda akilia akilia akiongea vitu hapo. Akaniambia lakini mbona mimi niyapitia? Nikamwambia mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nikaona ni kama nasumbua madhe. Mimi naye tena nikatoka home, nikarudi. Nikaenda tena kwa huyo mwanaume. Tukakaa na yeye until mwezi wa nane. Mwezi wa nane unaenda kuisha. Mama akanipigia simu, akaniambia, "Cynthia, uko wapi? Nataka tuende kwa sister yako." Nikamwambia sister yako mgani? Nancy. Tuende kwake. Kuna matanga huko. Kumbe sikuwa najua hiyo ndo bai tulikuwa tunapigiwa. So akanichukua tukaenda kwake. Ilikuwa usiku, nilifika late usiku saa 4. Mimi kwa akili niko zile aki niko njaa. Aki hapa nitapewa vitu. Yaani zile zenye una imagine nitakula vizuri nini. Kufika bosi wangu akanipeleka kwa room. Hiyo room ilikuwa na mashine ya kuosha, nini ya ku iron na kitanda. So mimi nikaangalia nikashindwa, hapa ndo room yangu. Okay, akaniambia "Lucy, welcome." Nikamwambia thank you. Akaniambia sasa weka mizigo zako pale alafu toa nguo. So sijui bibi yake alikuwa insecure ama nini. Cause nilikuja kufikiria mara sijui nilikuja kufikiria cause agency nilisikia wakiongea. Cause after walinipeleka tena kwa ofisi. Sasa venye tumekaa kaa siku ingine hapo ni clean kwa nyumba nikapata gun kwa room yao. So sijawahi iona but hiyo gun nikaipata hiyo siku. And I was like, hii gun inafanya nini hapa juu? So nikakuwa shocked. Nika assume tu mimi nikafanya vitu zangu nikaachana na. Sasa kasichana katoto, kasichana kenye kalikuwa kakubwa. Nilikuwa naenda kukula tu hivi nimeketi ananiambia, "Your work is not to eat here. Can you stand up and start working?" And I was like, Katoto. Na nijua kweli. Mimi naweza kupiga vibaya sana but huwezi mpiga. Sasa kuna kitu ilikuwa nayo nyumba pia nilikuwa nashangaa. Kuna time kuna kakitu nilikuwa naambiwa nisiwahi fungua. And I was like, okay, sikuwahi fungua nayo. But siku moja nikipita madam alikuwa ameacha mlango wazi. Kenye niliona sijui kama macho yangu zilikuwa inanidanganya but niliona kama ni kanyoka na kako na pesa. And I was like, okay, mimi nikaenda. By the way, nayo sikuenda kushtuka nini.
Hukushtuka.
I mean nikaenda nika nini. After sijui ni kama realize ama nini. Akaniambia leo usiclean hii room. Umesikia? Nikamwambia sawa.
So you've been cleaning it before. Hiyo siku
Lakini kuna kakitu alikuwa nako kenye kuna kwa drawer yake kwa closet. Aliniambia usiguze.
Usiguze.
But kuna ka box. But hiyo time aki pesa alikuwa anatoa but zilikuwa hapo ndani zilikuwa kama tunyama tu nini wanyama wanyama hivi. So sikuona, niliona ni kama tunyoka niliona but sikuwa sure. Kenye niliona but alikuwa anatoa pesa hapo. Si nikamwambia nataka kurudi shule. Akaanza kulia akaniambia, "Cynthia, umenikosea tangu ukuwe mtoto kupanda hivyo. Umeenda sijui ni kwako, nimejaribu kukuambia toka hapo hutaki kusikia. Right left center. Alafu sasa unataka kurudi shule, mimi sina pesa." Nikamwambia unaweza enda uuze miti niende shule. Akaniambia lakini mbona watoto wangu mnanisumbua hivi?
Oh.
Nikamwambia mama, I'm sorry lakini inabidi tu nirudi shule. Maisha yangu hapa mbele itakuwa sawa. Huyu mwanaume sasa tumesinyana kabisa. Anyway, mama akasema sawa.
Hello, good morning, good afternoon, good evening from wherever you are watching us from. This is Presenter Shilla and welcome to my YouTube channel where we are going to share inspiring stories, real life experiences out from one of our girl who went outside the country. She's going to tell us what she went through when she was there, the challenges, the benefits. She's going to tell us the story and what happened until she came back to Kenya. And before that, you may be wondering where we are seated. We are at Kisii Town, Uhuru Plaza, 4th floor, room 409. Our studio offers services like videography, photography, graphic design, video coverage. Welcome to Uhuru Plaza, 4th floor, room 409, Lucky Media Studios, where you may also have the best customer care services that you may need. And now I'm going to let her introduce herself to you, and so that we can begin. Hi, Cynthia.
Hi, Shilla.
How are you?
I'm good.
Oh, unaweza sasa jitambulisha, uambie watu kwenu ni wapi, uligrow wapi, wakujue.
Okay, my name is Cynthia, oh, my dear name, Lucia Mochama. I'm from Nyamach. Yeah.
Okay, ina uko na ile brand name ama ile jina unajulikana social media?
Cynthia Nyash. On TikTok, Cynthia Nyash 1, Facebook, Cynthia Nyash. Yeah.
Okay. And by the way, you are very beautiful, number one. Kuna mtu amekwambia?
Thank you.
Your hairstyle looks good. And there is one thing, by the way, about ladies wenye wako short hair. We are always on it. Very stunning. Ah, Cynthia, so safari imekuwa aje? I'm glad to have you. Thank you for coming. Hata kama ilikuwa notice ya short period, nilikuita. Sikufikiria unaweza kuja by the way. But I really wanted you to share the story. Juu nilikuwa nimesikia story story. And nikaona ni vizuri ukuje ueleze watu story, wa inspire. Juu ninajua kuna watu wanataka kusikia hiyo story. Maybe kuna wale wana plan kwenda na kuna wale walikuwa huko maybe waka go through something wanafikiri it was worst. Maybe you went uka experience another worst thing there, so they learn. Ama wale wenye wako huko pia wamepitia challenges fulani fulani, maybe you inspire them. Now you can tell us the journey. What made you go to Gulf? Ni ulikuwa ya country gani by the way?
Lebanon.
Oh, okay, you let us know. Ulienda aje, ulifika aje huko, through a friend, through a relative, through an agency?
Okay.
Ni nini ilifanya? Ulikuwa shule ama what happened?
Okay, first time niliendanga Lebanon 2021 after my form 4. Because nilifanya form 4 2020/2021 corona time.
Oh yeah.
Wala tutufanya March. So that time kuna beshte yangu alikuwa ametangulia kwenda Gulf, alikuwa ameenda Lebanon. So we used to communicate. When tulikuwa tunaongea na yeye, ile pressure alikuwa anani video call, naona nako sawa nini. So I was like, ai, pia mimi nataka kuenda. But after that, before nianze process, results zilikuwa zimetoka. Ile nilikuwa tumeapply shule imetoka, nimeitwa Ziwa.
Ziwa, it's a college.
Aya.
Okay.
Niende kusomea mambo na IT. So nikaambia mamangu nikaenda shule, unaona? Nikaenda admission nini, nikafanyiwa admission. Sasa after admission nilikuwa na date by that time. Nilikuwa na date mwalimu wangu.
Mwenye alikufunza high school. Okay.
So akani huyo mwalimu wangu, so ikabidi tuko na yeye. Mimi nikaripoti shule LD, nikarudi kuishi na yeye Kisii.
So ukaacha shule?
Eh.
Ah, hiyo ni kali.
Si mi sasa nikurudi kuishi na yeye, bado naenda communicate na huyu demu.
Okay.
Huyu demu mwenye ako Lebanon. So venye tuko na yeye until November hapo. Demu akanipea connection.
And before that, wazazi waliwahi realize huko shule?
No, my mom hakuwahi jua.
So ulifanya admission. Ulifanya admission, wewe ukarudi Kisii.
Eh.
Jamaa ange kwa advice uende shule nini nini?
Hiyo okay, nilirudi Kisii tukakaa na yeye, bado nikienda like shule nilikaa like one month peke yake.
Ukarudi Kisii.
Nikarudi. Hata hiyo time tulikuwa bado alikuwa anakuja LD, alafu tunarudi tena na yeye.
Ukaona hiyo haitoshi.
No, this guy alikuwa na stress by the way. So ilibidi tu alikuwa anasema anataka kujinyonga vitu kama hizi. So mi understanding girlfriend nikakuja nikasema acha tukae.
Oh.
Then akapo akaniambia naweza kuoa, unaona kitu kama hiyo. Mi nikasema yes, unaona? Tukaingia nikaingia katika ndoa. So my mom used to kunitumia food, anadhani napeleka shule, kumbe zinakuja mahali tuko Kisii.
So alikuwa anazituma LD, zinafika aje Kisii?
Nilikuwa namdanganya peana mtu fulani ataniletea. Huyo mtu
Mna link up.
ana mwalimu anachukua anakuja nazo kwa nyumba.
Ala, aha.
Yeah. So huyu demo nikamwambia unaweza ni connect, nataka kukuja job. By the way, hiyo time nikifanya process huyu mwanaume hakuwa anajua.
So uliona ni kama ukienda Ziwa LD life haitakuwa vile unataka.
Yeah, sasa huyu demo mwenye ako Gulf inanipea pressure, nataka kuenda huko sasa pia mimi majuu nipande ndege.
Okay.
Although nikitoka hiyo time nikiplan kuenda nilikuwa nasikia ah, mimi nataka kupanda ndege nisikie venye watu wanasikianga.
Okay.
Yeah. So nikaanza process. It take 2 weeks only. Passport yangu ikatoka in one week. One week kama one, two, by 2 weeks ikatoka in 2 weeks, then nikatravel wiki ya tatu.
Hata passport nani alikushikia?
Agency.
Oh, ilikuwa free.
Ilikuwa free, everything was free. Kutoka transport, food, nini. Huyo agent alikuwa hapa Kisii by the way that time. So dem akani connect, mwalimu yake akitoka akienda shule, mimi niko shughuli zangu za kuprocess niende.
So nikapewa namba, nika process kila kitu ikakuja. So hiyo siku na travel, mwalimu ametoka shule, amekuja kitu saa 4. Na nilikuwa nimepika vizuri samaki, he. Akakuja tukakula. But hiyo siku hakukula vizuri na akaniambia ile siku kukula. After tumemaliza akaniambia acha hii food kesho nitakula asubuhi. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia unajua nini? Yeah, na travel. Saa 11 nataka unipeleke kwa road, kuna gari inakuja kunipick and I was like, Cynthia unaenda? Nikamwonyesha visa yangu, ticket na nikamwonyesha passport.
Kai.
Kwa picha, cause ningejua akiniambia ungekuwa na real passport hapa ningechukua.
Angekunyang'anya.
Cause unaenda aje? Akaanza kulia. So unaniacha nini nini nini, cause ilikuwa sasa like tumezoeana. Nikamwambia inabidi nitaishia tu. Kitu aliniambia nikitoka hapo, najua tu nataka tu kupanda ndege.
Hey. So ni ndege tu ulikuwa unataka kupanda.
Hiyo tu ndio inakupeleka.
That was the goal.
Na kufika huko kukula hizo makuku nini. Unaona uko na mentality nikienda pale naenda kukula vizuri nini. Cause huyo best yangu akinipigia video call mara anakunywa soda, nyama nini. Alikuwa sawa. So pia mimi nikasikia na pia mimi nataka kuenda, alikuwa na freedom. So akanichukua asubuhi ikafika, tukalala, asubuhi ikafika, tukanipeleka kwa barabara saa 11, nikapanda gari, nikampigia bye, nikamwambia mimi nimeishia. Na hivyo ndivyo nilienda.
Hivyo tu rahisi. Wazazi hawajui anything inaendelea.
Wazazi hawajui kama anaenda, hata yeye amejua hiyo siku yenye natoka.
Unatoka.
Na tumekaa naye kwa nyumba kutoka mwezi wa 5 mpaka hiyo time ya November.
You must be secretive.
Yeah.
So ukapanda gari Nairobi.
Nairobi nikaenda.
Ni nani alikureceive Lebanon?
Oh, after unajua tukitoka hapa Lebanon, most wa nini madam zetu wa Lebanon ama waajiri wetu wa Lebanon, ukitoka Kenya huwa una communicate na wao.
Okay.
Yeah, cause unapewa ukianza process unapewa namba ya madamu wako mwenye atakuchukua. Atakwambia niko na watoto fulani, niko na nyumba inatoshana hivi.
Oh, mwenye anakureceive the other side. Okay.
Yeah, are you uko comfortable? Unasema yes. If you are not comfortable unasema no. Yeah. Do you love kids? Yes. Si, kama hupendi watoto unasema hapana.
Okay.
Yeah, kitu kama hiyo. So ukienda pale unajua mtu mmeongea na yeye, hadi watoto anaweza kuonyesha maybe kwa kamera, kuna wengine hawezi kuonyesha.
Oh.
So ukifika pale yeye ndiye atakureceive.
So ukakuwa received.
Huko nikaenda kwa ndege, nikapanda ndege vizuri.
Kasikia vizuri.
Kwanza kwa ndege mimi kitu iliniogopesha ni kwenda kwa choo.
Dream achieved. Ah.
Si
So hakukuwa na attendants mwenye anakuelekeza usiogope.
ni sawa ameniambia choo ndo hii hapa. But sasa hiyo time ya una flash. Sijui ni wapi una flash. Kumbe ukisimama ina flash, sijui kama unasimama, hata sikumbuki.
Si wanamuita unamwambia in a sense.
Like sasa like I was like, alafu nilikuwa nashindwa ile niko ndani but nashindwa kufanya kenye imepeleka cause naona ni kama watu watasikia labda ama nitaanguka.
Tanguka. Oh, yeah.
Yeah. But na hiyo uoga kidogo kidogo, but nikuja nikazoea. So after kufika Lebanon nikapelekwa na huyo madamu wangu kwa airport.
Alikureceive from airport.
Yeah.
Okay.
Kanichukua kwa airport. Kwanza Lebanon haina internet kwa airport. Mkifika mnafungiwanga.
Oh.
Kuna kanyumba mnafungiwa, then employee wako akikuja anapeana passport, anapeana details zako.
Oh.
Yeah, alafu unachukuliwa.
Yeah.
So akanichukua tukaenda kwake. Ilikuwa usiku, nilifika late usiku saa 4. Mimi kwa kile niko zile aki niko njaa. Aki hapa nitapewa vitu. Yaani zile zenye una imagine nitakula vizuri nini.
Yeah.
Kufika bosi wangu akanipeleka kwa room. Hiyo room ilikuwa na mashine ya kuosha, nini ya ku iron na kitanda. So mimi nikaangalia nikashindwa, hapa ndo room yangu. Okay, akaniambia Lucy welcome. Nikamwambia thank you. Akaniambia sasa weka mizigo zako pale alafu toa nguo. And I was like, guy, nitoe nguo mimi?
Kai.
Kwa nini?
Alikuwa anaongea Kiswahili, Kizungu.
Kizungu, you have to shower. And I was like, aya basi kama ninaoa si bafu ndo hii, wewe enda tu. Ai, amesimama. Nikatoa nguo zangu ya kwanza, ya pili, amesimama. Akaniambia I want you to remove everything.
Amesimama hapo na ni mwanamke.
Amesimama na ni mwanamke. And I was like, guy. Sasa so unafanya nini hapa? So mimi ikabidi nimetoa. Amesimama hapo. Akaniambia ingia kwa bafu. Na unajua umetoa kila kitu, umebaki venye ulikuwa umezaliwa tu. Nikaingia kwa bafu. Kuingia kwa bafu akaniambia, akanifungulia maji vizuri, akabalance warm na hot water. And cold na hot water ikakuwa warm kidogo. Then akaniambia anza kuoga. Akanipea kipande ya sabuni. Like sasa sisi tumezoea kuoga, maybe unaweza oga na nini yako labda ama uoge na manila labda. So akaniambia unaoga na sabuni. Kwanza shampoo.
Ah.
Amesimama tu hapo.
Piga shower. Nikaoga. So juu hakuna kitu naweza fanya. Nikamaliza, ameniangalia. Hadi unashindwa kuoga vizuri. And I was like, guy.
Unashangaa huku ndio wapi?
Hey. Nikamaliza nikatoka. Nikajipanguza hapo hapo bado. Akanipea nguo nikavaa. Sasa akaniambia let's go. Nikuonyeshe nyumba venye nakaa. Yeah. So tukaenda akanipeleka kwa watoto walikuwa wamelala. Alikuwa na twins na kasichana kingine hapo kakubwa kidogo. Walikuwa wamelala. Akaniambia ndio room ya watoto, ndio room yangu, ni kitchen. Hivyo tu. Nyumba ilikuwa hivyo, iko kubwa.
Hakuwa na mwanaume.
Kitchen iko alikuwa na mwanaume. Mwanaume alikuwa. Akaniambia sasa, nikamwambia, akaniuliza uko unahisi njaa? Nikamwambia yes. Akaniambia okay. Akanipea kahawa. Strong tea. Strong tea.
Mkenya.
Mimi naye kwa akili yangu, mama yangu, aki Kenya, narudi kesho. Mimi sitaki kukaa hapa.
Like uliboeka aje so fast? Juu umeoga tu akiwa.
Sina, hakuna food like sasa kahawa na hiyo mkate yao yenyewe na kitu sikuwa nimezoea. Kaimini akanipa lakini sikukula. Nilipeleka tu kwa room yangu nikaacha hapo nikala. Nikadoze. So like kwa picha si nimefika mimi nimepiga picha iko na filter vizuri nikapost. Niko sawa, si mtu anadhani niko sawa. Kesho yake akaamka asubuhi akaniambia saa 2 nakupeleka OC. So saa 2 asubuhi ikafika, tukaamka tukaenda OC, tukarudi. Kuna shindano wanatudunganga, I don't know ni shindano gani na sijawahi, by the way nimeenda twice but sijawahi jua ni ya gani.
Oh, you've been there twice.
Kuna wengine wanajua. Yeah.
Like ulikuja ukarudi?
Yeah.
Okay. Hii story ni ya the first Okay.
The first time, yeah. Hii ni ya 2021 to 2022.
22.
Yeah. So si mimi akanipeleka OC nini tukarudi. Sasa nikaanza kazi. Ikakuwa ananiambia naamka time fulani na kulala. Kulala sasa ilikuwanga funny cause kama ni kulala, kama watoto na hata wakilala saa 8, hiyo time ndio utaenda kulala.
Eh.
Nilifanya wiki ngapi? 2.
The following day alikuja akakupea chakula
Mchele ya sijui nimemaliza sijui ni miezi 3 kwa fridge.
na iko cooked.
Na unajua ya ako ilikuwa imepikwa but si ile tamu, hadi iko na nini, iko kwa fridge hadi imekuwa ibaya sasa. So mimi sikuwa nakula. Sasa tukienda kwa mama ya kijana ndo tulikuwa tunaenda tunakula. At least tunakula food yenye iko sawa.
Okay. Mama ya bwanake.
Sasa tukakaa, nilikaa hapo 2 weeks. And I was like, siwezi kaa kwa hii nyumba kama hakuna food. Alafu remember kuna camera everywhere.
Food.
There is camera kwa room yangu kuna kamera, kwa kitchen kuna kamera, room za watoto room yake.
Oho.
Nikafanya 2 weeks and I was like, no, siwezi endelea. Mimi kama unipei food, kazi siwezi fanya.
Ulimwambia hivyo?
Hataki nipike. Nikijaribu kupika ananishautia kwa kamera juu. Ako kazi but ananiwatch kwa nyumba. So mimi nikarudi kwa ofisi. Ofisi wakaniambia, Lucy umekuja for 2 weeks. Umerudi. Unataka aje? Nikamwambia mimi na madamu wangu the issue ni food.
Ni food.
Akiamua kuchange kwa food mimi tuko sawa. Because nyumba si kubwa nayo.
Na alikuwa analipa vizuri.
Mshahara ilikuwa that time, rate ilikuwa 108 and they were paying us $200. It was around 20 to 23. Ina depend na rate.
Monthly.
23K ama 20.
Hey. Okay.
We ofisi nikasema sirudi kwa nyumba. Hata kama anaenda kubadilika sirudi kwa hiyo nyumba. I need to change a house.
Alikukubalia hadi ukatoka kwa nyumba, hakukuona ukitoka?
Si nilimwambia sitaki kazi. Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na madam, nilimwambia sifanyi kazi.
Oh.
Take me back to the office cause ni right yetu. Ukiona kama you are not comfortable you have to go back. Kwa ofisi wakaniambia, nikamwambia I'm not going back with madam, I need another house. Wakaniambia okay sawa. Unajua nilipewa nini? Punishment.
Kai.
Nikapelekwa nyumba ingine like 4 hours, driver na drive 4 hours kwenda huko. Hapo mahali nilienda nikapata nikamfilipino na tulifika late usiku kitu saa 1. Mfilipino alikuwanga hapo. Huyo Mfilipino venye nilifika hapo akaniambia niko na 2 weeks inafaa kuenda nimemaliza contract yangu. Sasa nikashinda, akalafu akaniambia do you know this house iko na watu karibu sijui 20 something. Cause ni familia, ni kama inaisha familia yote, kuna sijui watoto sijui kama wako wengi, wengi, kuna wamama wakongwe wengi sana.
Uncles, aunts, cousins.
So ilikuwa nyumba ya chini na juu. So there were so many. Akaniambia they are around 20 something. But akaniambia huwezi waona sana. And I was like, guy, na ni walikuwanga Muslims. Si mimi akaambiwa na madamu wake mpeleke abadilishe nini nini, na nikaambiwa hapa simu napewa 1 hour. So usiku kama kutoka asubuhi hakuna kuuza simu mpaka usiku.
Per day.
After mmemaliza kila kitu 1 hour then Simu zinaenda, unapeana. Nikapewa uniform, mimi niko njaa wallahi. Hadi nashangaa guys. Sasa hapa kuna naona wana sijui wana kuku pale nje wanashinda wakichoma choma. Si wanipee tu. Nikaambia udem, mimi wallahi niko njaa.
Mm.
Sasa si nitapata aje food? Akaniambia lazima tumalize kazi. Kuguza tu maji hivi. Ai, maji ni baridi. Hakuna hata warm water. Ai, and I was like, guy, hapa sikai. Na hii nyumba ni kubwa. Na huyu demu amesema anaenda.
Hey.
Hapa yule madamu wangu heri yeye, wacha nirudi kwake.
It's worse. Yeah.
Si mimi huyu dem, huyu Mfilipino, kumbe food wanaekewa. So tukaekewa yangu na yake. Mimi naye nikakula zote. After the time anarudi, because nimemwacha tu, sijui alikuwa ameenda kufanya nini, the time anarudi nimeshamaliza kila kitu.
Jamani.
Akakuja ni kama akanionea huruma.
Mm.
Akaniuliza, alafu kumbuke nikitoka kwa hiyo first house, sikuwa napakanga mafuta.
Mhm.
So hiyo nilikuwa nakaa kama unaona chura venye nakuanga, hiyo ngozi ya chura venye nakuanga, sasa nilikuwa nimeanza kukua hivyo.
Mhm.
Hiyo snake, hiyo color ya snake kutoka venye nakuwa nakaa hivyo.
Yeah.
Uso nilikuwa nakaa hivyo, mikono.
Hapo kwa anakupea mafuta.
So nilikuwa nakaa vibaya. Because sikubebanga mafuta kutoka hapa. Na wewe madam wako inibuyia vitu nikienda pale. Zile zenye mnaambiwa basic needs unafaa kupewa.
Mm.
So akapata nimekula, haku react vibaya. Akaniambia anaelewa. So yeah, ni kama sijui alienda akatengeneza sijui nini, sijui alitengeneza nini akakula hizi masala ni sijui nini, akasema ako sawa. Mimi nikakula hiyo food ya shule, kawa makuku hapo ilikuwa sijui ni tulikengwa nini hizi sijui zinaitwaje wings.
Eh.
Zilikuwa sijui tulikuwa tumewekewa saba saba. Mimi na nika zote cause nilikuwa njaa.
Mm.
Nikamwambia mimi nasikia kulala. Akaniuliza umekuja kazi ama nini? Nikamwambia mimi hadi niko na stress. Sikia venye nilikuwa napitia nyumba ya kwanza.
Mm. Mm. Na umetravel
Hii ndio ilikuwa shida ya nini na nimekaa huko 2 weeks. So madam ikabidi mimi nimeenda kudosi, wakanipea simu. Venye walinipea simu, nikatext yule madam wangu, nikamwambia, "Madam, I'm sorry, I need to come back."
tena.
Akaniuliza why? Nikamwambia I miss the kids. And she was like, "No, you are lying to me." And I was like, "No, I'm saying the truth." And akaniambia sasa wacha confirm kutoka kwa agency.
Mm.
Saliba. Watu wametravel kwenda Lebanon. Wengi walikuwa wametumia Saliba.
Hiyo ni agency.
Wanaijua.
Mhm.
Hey, hiyo agency ni mbaya wallahi.
Mm.
Okay, ni wengine wanasema iko sawa, wengine ni mbaya, but for me
Yeah.
nasema we itakange mchezo.
We are not tainting the name, ni vile ilikupeleka. Yeah. Mhm.
Si wakanipigia conference call. Madam wangu, agency na mimi.
Mm.
So agency akasema, "Lucy, why you want to go back to your madam?" And I was like, "No, I need to go back because I miss the kids." Yeah.
Mm.
Akaniuliza, "Don't say you want to go back because of the kids. You want to go back because the house is big and there is a lot of people in the house."
Mm. Kumbe walikuwa aware mahali umeenda it's even worse.
Yeah, they were punishing me. Walikuwa wananipea punishment. So nikawaambia I need to come back. Sikai kwa hii nyumba or else I want to go back to Kenya.
Hujamaliza hata siku hujalala kwa hiyo nyumba.
Sijamaliza, sijalala. Wakaniambia, "Okay, tomorrow boss, bwana ya madam anakuja kuchukua." Si mimi asubuhi huyo demu mwingine akaamuka, Mfilipino, tukalala, wakachukua simu, huyo demu akaamuka akaenda.
Mhm.
Mimi naye nikaamuka sikuoga. In fact kujua hata hakuna maji, ni baridi na ilikuwa winter time, ni baridi ile yenye una freeze tu hivi.
Mm.
Nikavaa nguo, nikapaki nguo zangu venye zilikuwa, nikakaa hapo kwa kitanda nikaendelea kulala. Imagine hiyo kutoka hiyo time asubuhi mpaka kitu saa 10 sikukula kitu, hawakunipea hata kunipea food.
Hey,
Bosi wangu akakuja, huyo madam akuja akaniambia ni kama uko unataka kazi, go back to your employee, the first employee.
hiyo ni agency.
Huyo sasa madam mwenye hapo niko kwa hiyo nyumba yake.
Oh, mm.
Si mimi nikarudi na huyo bosi wangu, tukaenda tena tukatravel like 4 hours ndo tukafika.
Mm.
Fika kwa jumba nikaambiwa tuende, tukaenda kwa mama yake, tukaenda tukakula nini. Sasa wana react vizuri, si mimi nikaanza kazi vizuri. Sasa tukakuwa sawa, food nini, tunakula tuko sawa.
Mm.
Sasa shida, mwezi ijaisha, ukumbuke ni 2 weeks, nimechukuliwa siku moja pale, nimerudi.
Umerudi. Mhm.
Sasa tukaanza kazi vizuri, hiyo wiki ikaisha, the full wiki, hiyo wiki ya nne mwezi ishe. Hey, madam bwana yake akaanza, anaamka asubuhi anaanza kuniita mimi nimelala, ananiita, anataka nimtafutie boxer.
Mm. Eh.
Eti, "Lucy, oh, come get my boxers." And I'm like, uko wako naye kwa room, ametoka kwa room amekuja nje anakuja kuniita.
Hiyo time anakuita bibi yake ako wapi?
Akitaka sijui ni sandwich anataka nimtengeneze. Hadi dem wako na bibi yake, si amwambia amtengeneze juu wako naye pamoja hapo. And I was okay, mimi nitakuja nifanye cause hiyo ndio kazi yangu.
Mhm.
So siku moja nikaamka, nilikuwa nafanya cleaning, wameenda.
Bwana yake ikafika wanatoka wakienda kazi na watoto wanaenda shule, si ndio? So anarudi by saa 5, saa 6 kwa nyumba.
Mhm.
So si kamera ziko all over, unaona?
Mm.
Anarudi kwa nyumba and I was like, mi sasa akikuja, anakuja ananiambia anakuja amevaa vizuri, juu alitoka akiwa amedress, anarudi anakuja kuchange maybe nguo na ananiambia tena nitafute hizo manini zake.
Mm.
So inabidi nienda kwa room nimuone nimpe na ako hapo. So mimi nilikuwa nampa natoka.
Unatafuta akiwa hapo.
Mimi nilikuwa nampa natoka. Naenda. So sijui bibi yake alikuwa insecure ama nini. Cause nilikuja kufikiria mara sijui nilikuja kufikiria cause agency nilisikia wakiongea. Cause after walinipeleka tena kwa ofisi. Sasa venye tumekaa kaa siku nyingine hapo ni clean kwa nyumba nikapata gani kwa room yao. So sijawahi iona but hiyo gani nikaipata hiyo siku. And I was like, hii gani inafanya nini hapa juu? So nikakuwa shocked. Nika assume tu mimi nikafanya vitu zangu nikaachana na. Sasa kasichana katoto, kasichana kangu kenye kalikuwa kakubwa.
Eh.
Nilikuwa naenda kukula tu hivi nimeketi ananiambia, your work is not to eat here. Can you stand up and start working? And I was like, Katoto.
Yeah.
Unanijua kweli? Mimi naweza kupiga vibaya sana, but huwezi mpiga.
Mm. Yeah.
So siku ingine ndo akakuja akaniambia, do you know we have guns here? And I was like,
Kumbe it's true.
Mnataka kunifanyia nini? Cause alikuwa anafanana na mama yake, alikuwa na tabia mbaya.
Oh.
But hawa twins walikuwa wananipenda nayo.
Mhm.
So si mimi sasa sikuwa najua, madam akaamka tu siku moja akaniambia, Lucy, I'm taking you back to the office. And I was like, why?
Why?
Just like that. Hakunipa the valid reason.
Mm.
Tukaenda kwa ofisi wakaniambia, now Lucy, this is the second time umerudishwa. This time si wa makosa, ni madam wako amesema hataki. Hakutaki labda kitu kama hiyo.
Mm.
So nikasema ni sawa.
Sawa.
Nikasema cause I don't want to change the house. Can you pay me? Cause me I need now to go back to Kenya. Sitaki kazi.
Uli give up haraka.
Cause unajua hiyo time mimi nalia nilikuwa naenda nalia kwa room yangu, but kwa picha watu wanaona niko sawa cause hakuna siku ningekuja kulia kwa mtandao cause mi hakuna mtu alikuwa anajua kama nimeenda.
Uko sawa.
Mama walikuja kujua after 2 weeks ndio walijua kama nikiwa huko.
Ukiwa huko. Uliwaambia we mwenyewe?
Mimi ndo niliwaambia after nilitumanga pesa ya kwanza, it was 14,000.
So ulikuwa unalipwa mid month?
Walinikata pesa ingine, walinikata. Hiyo time nilirudishwa kwa ofisi, hiyo transport walinipeleka kwa hiyo nyumba ingine, walinikata. So walinipea 14,000.
Oh.
Wakabaki walinipea 14,000 wakabaki na $50 I think. Kitu kama hiyo.
Mm.
So wakaniambia watanipea. So hiyo time nimerudishwa kwa ofisi wakaniambia, Lucy, nao hii makosa ni ya madam amesema amekurudisha juu hakutaki.
Mhm.
So tutakutafutia nyumba ingine. Ikakuwa bahati mzuri ama mbaya, but ilikuwa mzuri. Kuna driver alikuwa amekuja kutafuta msichana wa kazi. Akaniambia hata ukai hapa kwa ofisi, mtu amekukujia, unafaa kwenda. Huyo madam akaniambia, Salimba, I wish you all the best. Hiyo nyumba unaenda iko sawa.
Mhm. Iko sawa.
Na mimi nakusmile kwangu. Hey, huku nako kunanileteanga shida everywhere.
Mhm.
Huyo Maruna akanibeba tukaenda hosi. Akaniambia hiyo nyumba tunaenda iko na watu watatu, mama, mzee na kasichana.
Mhm.
Kako I think alikuwa 14 ama 15 years hapo. Si tukafanyiwa medical kama kawaida.
Tena ukadungwa hiyo shindano.
Tena nikadunga hiyo shindano. Alafu ukio shindano ukidungwa, maji isigusa hapa after 3 days ndio uguzishe maji.
Mm. Oh.
But sasa kitu pia ilikuwa inanifanyikia na hii shindano, wakinidunga, sikuangi na feelings za wanaume, nakuanga funny. Sasa nilikuwa nashindwa hii ni ya nini?
Oh.
Cause ilikuwa inani affect hata after nimerudi Kenya bado ilikuwa inani affect. Cause hata ufanye anything, umeona ile bike yenye ukiwashanga iwakangi, unachukua muda.
Oh. Yeah. I start.
Nakuanga hivyo sasa. So nikapelekwa kwa hiyo nyumba, nikafika. Huyo madam venye alifunga tu mlango, venye tulifika hapo, akaniangalia. Ukumbuke sijawahi paka mafuta, mwezi imeisha venye unaweza kaa. Alafu hiyo maji yao ilikuwa sijui ni kama niko na chumvi ama nini.
Mm.
So nilikuwa nakaa vibaya kwa uso, mikono nilikuwa nakaa kama mtu kameteseka.
Mm.
Kulikuwa na Mfilipino hapo alikuwa amefanya for 8 years. Alikuwa na yeye 2 weeks aende.
Msichana.
Nikasichana.
Uh-huh.
So madam akanikaribisha akaniambia, in this house you have to smile. Because nilienda huko ni kama mtu nalia.
Eh.
So akaniambia you have to smile.
Oh.
Kusmile mimi nayo sijuangi kukasirika, but kusmile nayo inakuanga automatic.
Mhm.
Nikakaribishwa. Hapo nao nikapata food. Enough.
Ah, ukafurahia.
Huyo Mfilipino akanikaribisha vizuri. Alikuwa anaitwa Shinki. Akaniambia, hey Lucy, welcome. Akaniambia, akaniwekea maji kwanza vizuri. Nikaonyeshwa ka room tunalala, kitanda yangu nikapewa. Hey, Nikaambiwa kuja ukule, nikakula vizuri, nikaambiwa enda relax. Ay, nikasema hey, thank God hapa nayo nimefika.
Hey, better.
Sasa lakini nyumba ni kubwa.
Okay.
Because they had two rooms, two rooms.
Na wako three.
Na wako watatu. Nyumba ni kubwa nayo.
Mm.
Nikalala, kesho asubuhi nikaambiwa na huyu msichana, hapa tunafanya kazi, tunaamka hii time saa 11 inaelekea 6 kidogo ama saa 11 na nusu.
Mhm.
Unaprepare msichana, unaenda unamwamsha, anaenda shule. Naanza kuambia msichana wa 14 ya 15 years. Tunaenda kumwambia, unambeg amke.
Please amka. Mm.
Aende shule. Na unamprepare food yake ya breakfast, anaenda.
Mhm.
So nikaona ni sawa tu, tukaona tunasaidiana na huyo dem.
Mm.
Mimi nikaona tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Tuko oh dem sasa siku moja tukiwa tumeenda kaniambia, "Lucy, you know what? What you don't know in this house? Mr. So mwanaume boss ni mzuri, lakini bibi atakuonyesha ni mzuri, lakini ndani yake kitu atakwambia itoki kwa roho yake."
Si mtu mzuri.
So akaniambia, "But you're too young. Why do you come to Lebanon?" Hivyo ndivyo aliniuliza.
Kai.
Akaniambia, "You will not stay here. You will not even finish a year here."
Kai.
Yeah, I'm going, but huwezi kaa. Akaniambia, "I've stayed here for 8 years." Akaniambia alikuja na miaka sijui akiwa 18, amerudi akiwa kwa 34. Sijui 34 ama 32. Yeah.
Mm.
So akaniambia, and this is not my first house, but alikujanga pia akabadilishanga nyumba Lebanon. But that time venye alikuja kwa hiyo nyumba, kitu imemfanya amekaa kwa hiyo miaka yote ni huyo mzee.
Mm. The mister.
Cause ni mzee alikuwa amezeeka, but mwanamke ni mdogo.
Mm.
So akaniambia, "But utatry, but najua utakuja kuniambia." Nikamwambia, "So ukienda utarudi?" Akaniambia, "I'm not coming back. But nitawaambia wanikatie ticket ya two way ya kwenda na kurudi." So nikamwambia okay. Tukaendelea kufanya kazi hapo. Akanifunza kutengeneza food zao nini nini nini. Sasa nikajua. So by the time anaenda, demu akaenda akanifanyia shopping.
Eh, alikuwa msichana mzuri.
Nikafanyiwa kwanza tulikuwa tunaenda out na yeye cause for those 2 weeks Sunday ikifika out.
Hapo mlikuwa na freedom.
Hakuna kufanya kazi.
Aha.
Mi nikachukua ile kichwa yake cause walikuwa wanagombana na madam, pia mi nikachukua hiyo kichwa. So like pia mimi siwezi kupembeleza.
Mm. Hiyo ndio routine.
So out tunaenda tunakula kenye tunataka, tunaorder nini, mzee anatupea tips cause ukitengeneza kitu mzuri ama umefanyia kitu nini anakupea, anaweza kupea $20, $30.
Mm. Na ku appreciate. Mm.
Sasa demu ikafika time ana travel. I think there is a time kumbe pesa alikuwa anaekanga kwa box kwa nyumba. Alikuwa na pesa kitu 8 million cash.
Mm. 8 million Kenyan.
8 million cash. Alikuwa nipe hizo madollars. Cause alikuwa analipwa ngapi?
$8 million.
Alikuwa analipwa $800 per month.
Mm. Hizo ndio pesa pia wewe ulikuwa ulipwa.
Hapana. Yeye alikuwa analipa cause amekaa hapo for those hiyo miaka.
Oh yeah.
Cause mwaka ikisha walikuwa wanamuongeza.
Mm.
Alikuwa na, but Wafilipino ni kama wanatushindanga salary kidogo.
Oh. Mhm. Mm.
So alikuwa analipa hiyo pesa. Na driver alikuwa analipa $1000 per month.
Mhm.
So hiyo kuna list tulikuwa tunasign kwa hiyo nyumba. So tuna sign, madam akaona nikiangalia salary yao wengine. Akaniambia, "Lucy, pia wewe ukikaa hapa utaongezwa."
Utaongezwa.
Si mimi nikafanya nini, cause hiyo nyumba nikifika wakaanza kunipea 250 cause nilikuwa napewa 200, so nikaanza kupewa $250. Yeah.
Mhm.
Nikashukuru Mungu wenyewe, hawa watu ni wazuri. Cause huyo mzee ndiye alikuwa analipa do.
Mm.
So akasema lazima nimuongeza cause nilimwambia mimi niko na single parent na niko na mtoto.
Mm.
But babake sijui mahali yako.
Mm.
Yeah, msingle. So huyo dem ikafika time anaenda, akanifanyia shopping vizuri, panty nini, bra, akaleta hapo, alafu akaniachia na $100. That's a rate, so that's around I think 9K hapo hiyo time because rate ilikuwa 108.
Mm.
Tukampigia bye. Basi akaniambia, "Lucy, mimi nimeenda, I'm not coming back. Waambie wakuletea msichana mwingine mke wawi msaidiane."
Msaidiane. Mm.
Si yeye akaenda, mimi nikabaki.
Mm.
Sasa tukaanzana na madam, nikaanza kufanya kazi. Niamka na ukumbuke hawa watu ni watatu.
Mhm.
Kasichana anakula food different asubuhi breakfast.
Mhm.
Mwanamke pia breakfast yake ningi na mwanaume pia nyingine.
Nyingine.
Alafu ufanye cleaning. But kwa hiyo nyumba choo ndio ilikuwa natakanga ikuwe safi.
Mm.
Choo sana sana na room ya mzee mahali analala.
Mhm.
Na ukumbuke nimekwambia walikuwa na two, two, two rooms.
Mm. Mm.
Tukaendelea tukakaa tukakaa, that's 2022 now. Tukakaa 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 until July. Tuko sawa. July wakaenda wakatravel, wakaenda France.
Huyu vacation, enda vacation, mtoto akaenda London, wao wakaenda France.
Vacation.
But that time walikuwa wanaenda France, waende US, ndo waende sijui waende mtoto arudi. Walikuwa bibi na bwana waende France. Mtoto aende London, alafu arudi waende US. Alikuwa na bibi mwingine huko mkubwa. Wakaniacha kwa nyumba peke yangu for one month. Venye niliacha kwa hii nyumba for one month, wakaniletea baba ya mama, baba ya sasa madamu wangu kwa hiyo nyumba.
Yeah. Baba.
Akakuja, alikuwanga mgonjwa kind of like akienda kama akienda haja kubwa atoka damu nini kitu kama hizo. So nikaachiwa kwa yeye kwa nyumba, so tulikuwa tunakaa na yeye na nini food nini. Wakarudi. After wamerudi tukakosana,
Mkakosana why?
tukaanza kukosana madamu wangu tu bure.
Kabisa kabisa.
Sasa ile mpaka tuna kurudishana maneno. Sasa kurudishana hiyo maneno maneno, nikamwambia, "You know what, I don't want to stay anymore. I need to go back."
To the office.
Hata si office, I need to go back.
Home, Kenya.
Home. Nataka tu kwenda nyumbani. Huyo bwana yake akakuja akaniambia, "Lucy, I promise you, ukimaliza mwaka hapa nakupea $400 zenye haziko kwa salary na like appreciation tu peke yake."
Additional.
Then akaniambia, You are just a nice girl. Like ukasirikangi, wageni wakikuja pata wanasema you are just a nice guy sijui nini." Cause hiyo madam wageni wakikuja tu hivi ananiambia kuja. Nikienda mimi nayo nikismile, sijui gap yangu ilikuwa inawafanyanga nini. Wanamwambia, alafu alikuwa ananipeanga tips. So madam tena anakasirika.
Oh, haikuwa inamfurahisha.
Eti wamesema eti mimi nakaa mrembo. Cause yako anatakanga, unaona? So but this family, madam wangu na bwana yake na mtoto wake walikuwa wananipenda cause even hata wakidress kutoka kwa room, they used to come waniite kama niko kwa room yangu, waniambia, "Lucy, tunakaaje?"
Oh. Oh, confirm.
If I say you are nice, you're looking smart, they go. If I say no, they go and change.
Oh.
So wale by the way hapo nao siwezi walaumu, walikuwa sawa kabisa. But sasa hii time tumeanza kugombana na madam, I don't know nini ili happen venye wamerudi, nililetewa iPhone.
Na madamu ama Mr.
Wamechange iPhone zao zote, walikuwa na simu but wamechange iPhone zao zote, wamenunua mpya, wamekuja wameniletea iPhone. Huyo mzee, huyo okay, huyo msichana Mfilipino before aende, aliniambia mtu mzuri hapa ni nani? Ni mzee. Mzee anaweza kufanya anything cause anawachukua kama family na ni mzee alikuwa amezeeka kidogo.
Familia yake.
But mwanamke ni kama alioleka cause huyu mwenye ako na mali, cause ni mdogo. Mzee ako sijui ni 70 anaelekea 80. Na bibi alikuwa sijui around 30 something.
Oh, that's a big range.
Unaona ni alikuwa mdogo. Yeah. So akaniletea iPhone. Nikapewa venye nilipewa hadi sikufika hata kuifungua. Tukaanza kugombana na madam nini nini nini. Bwana huyu bwana hakuja akaniambia, "Lucy, I know my wife, of course, but don't go. Tumekuzoea. Imagine saa hii tena kutafuta msichana mwingine tena akuje, tuanze kuona nini nini nini."
Adapt na watoto.
Nikawaambia need to go. Nimechoka sasa, hata mimi nataka kuenda. Mimi sitaki kuanza kujibishana sijui nini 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 nini. Sasa kuna kitu ilikuwa nayo nyumba pia nilikuwa nashangaa. Kuna time kuna kakitu nilikuwa naambiwa nisiwahi fungua. And I was like, okay, sikuwahi fungua nayo. But siku moja nikipita madam alikuwa ameacha mlango wazi. Kenye niliona sijui kama macho yangu zilikuwa inanidanganya, but niliona kama ni kanyoka na kako na pesa. And I was like, okay, mi nikaenda. By the way, nayo sikuenda kushtuka nini.
Hukushtuka.
I mean nikaenda nika nini. After sijui ni kama realize ama nini. Akaniambia leo usiclean hii room. Umesikia? Nikamwambia sawa.
So you've been cleaning it before. Hiyo siku amekukataza.
Lakini kuna kakitu alikuwa nako kenye kuna kwa drawer yake kwa closet. Aliniambia usiguze.
Usiguze.
But kuna ka box. But hiyo time pesa alikuwa anatoa, but zilikuwa hapo ndani zilikuwa kama tunyama tu nini wanyama wanyama hivi. So sikuona, niliona ni kama tunyoka niliona, but sikuwa sure kenye niliona, but alikuwa anatoa pesa hapo.
Yeah.
Hawaendi kazi, kumbuka watu hawaendi kazi, wako kwa nyumba 24/7.
24/7.
Hakuna mtu anaenda kazi. Tuko na wao. Na pesa wako nazo. So mi sikuenda kushtuka nini nini. Asi mi nikasema anyway, labda nimeona vitu zangu. After kurudi kama ashtuka akaniambia usiclean kwa hii room leo. Nikasema sawa. Akaifunga the whole day. Sasa venye sasa tumeanza kugombana naye venye after the wamerudi kutoka vacation wamekuja, tunagombana na wao. Bosi akasema aje, wacha nimpe vacation. Wacha aende nyumbani. But hii vacation yeye ndiye analipa. Mimi. Akasema sawa.
Si
What was your intention? Ulikuwa uende hiyo vacation real ama ulikuwa kuja ukikujanga?
Nilikuja nirudi, but unajua after hiyo time walikuwa nakulipa, wananilipa, but wanafika wanakuambia after 2 months ama 3 watakulipa pesa. So hiyo time walienda vacation wakarudi, waliniambia kuna hiyo pesa wako wamenilipa ya mwezi wa tano, sita, ya wa sita na saba, hiyo yenye wamerudi, hiyo hizo mbili. Akaniambia sasa hii hatutakupea, tutafanya nini? Huu utaenda, ukirudi tukulipe.
Ndio tukule.
Nikamwambia sawa, buy ticket. Nikajinunulia ticket, basi pesa yao nikajinunulia ticket. But baadaye mzee akakuja kwa nyumba, akarudi akanipea, alinipeanga $50, akaniambia hii utatumia kama fare kutoka Nairobi, ukirudi tutakupea pesa. Nikamwambia sawa. Ticket ikakuja, nikakuja. Hakuna mtu alikuwa anajua kama narudi. Mimi nikarudi tu Kenya kawaida tu.
Hapo umemaliza saa mwaka tuseme.
Mwaka ijaisha. Ningefika mwezi wa 11 ningemaliza mwaka, but ikufika.
Oh, so ulikuja mwezi wa 8.
Nilikuja mwezi wa nane ama nilifanya kutoka mwezi wa saba, wamerudi kutoka vacation. Mwezi wa sita hawajanilipa, wa saba, wa nane, wa tisa, 4 months.
We?
Mwezi wa 10 nikarudi Kenya. Nilikuja for 2 weeks.
2 weeks.
Si ninaamini bwana yake alikuwa ready kunipea pesa, but madam akasema no, akirudi tutampea do.
Tutampa pesa zake zote.
Na ukumbuke kuna time hadi huyu bibi aliwahi nifungia for one week. Now hiyo nililianga by the way, now niliwahi post on my Facebook. Aliwahi nifungia one week na akakata wifi.
Kwa nini alikufungia?
Hivyo tu, hata hakuna kitu.
Na alikufungia wapi? Kwa room?
Eh.
Ulikuwa unakula?
Tulikuwa tunakaa na pusi. Kuna katika pusi kalikuwa sawa, kakuwa kabaya, kalikuwa kanaitwa Blue. Nilikuwa nakapenda. Eh, cause kapusi hata nikilala asubuhi kama imefika saa 11 sijaamka, kanakuja kana like kana nini kananiamsha.
Anakuamsha.
Tulikuwa tunacheza nako, kalikuwa kazuri. Eh.
So kukula for that one week.
One week unapewa maji tu iko hapo. Aki mwanamke. Alafu huyu nani bwana yake akimuuliza anasema ako sawa eti wananipeanga food.
So hata washroom ilikuwa kwa hiyo room.
Nililia. Ilikuwa hapo, eh, ilikuwa hapo.
So ni wewe, maji, washroom na pet hiyo.
Ati na pusi hiyo yenye ilikuwa hapo. So tulikuwa na simu yangu. But haina wifi.
Haina wifi.
Hakuna waliweza communicate cause Safaricom hakuna network. Sasa mimi after amenifungulia ndo tumeanza kugo, nikamwambia mimi sitaki kukaa hapa, nataka kuenda.
Kwenda.
Nataka kuenda home. And hii conflict yangu na yake sijui mahali imetokea. Unaona ile kugombana tu kitu kidogo, mnagombana kitu haiko, hadi nilikuwa nashangaa aki ni nini? So I was like wacha nirudi home.
Home.
Mimi nikakuja. Nilikuja hiyo nilikuwa nafika usiku. Sikwenda home, nilikuja direct kwa bwana yangu.
Nairobi. Alikuwa wapi?
Kisii.
Oh, okay.
Alikuwa anaishi hapo Kiambu. Nikakuja hapo. Nikampata, unajua alikuwa wapi? Saa 8 ya usiku. Ako kwa klabu nje, amelewa.
Ulimpigia ukifika Nairobi?
Ah ah.
Ulitaka kumsurprise?
Hakuwa hata na simu. Hakuwa na simu.
So ukakuja direct mahali ulimwacha.
Mi nikakuja after nimefika Keroka, simu yake nikapata inaingia.